Kwenye ligi ya wanawake kuna wakati ulisema "Bora ningeachana na haya mambo," au kwenye wakati unafundisha mpaka unafika kwenye ligi ya wanawake, kuna sehemu ulisema "Edna, mimi ningefanya tu biashara, ningefungua tu duka, haya mambo bwana yana wenyewe"?
Unajua kwenye maisha ya kila kitu ambacho unakifanya hauwezi kukosa changamoto, lakini hizo changamoto kama nilivyokuambia hapo kwamba kuna wakati kuna watu ambao wananisapoti mimi, hata wewe Irene, kwa sababu kuna watu wanasema mimi natamani kuwa kama Irene, si nitafikaje pale nikafanya kazi TBC au Azam kokote kule. Kwa hiyo ukifikiria kuna watu wanaweza kuwa kutana na Edna leo wakatisha tamaa, si ndio? Ukatoka hapo ukaenda labda Kinondoni ukutana na mtu ambaye Irene, mimi nakukubali sana kwenye kazi yako ambayo unaifanya, ameshakusahaulisha kile ambacho Edna amekuambia kibaya. Kwa hiyo wakati mwingine unatamani, unakaa unajifikiria kwa nini timu imepoteza mchezo, umefungwa, watu wanakutukana hivyo, unatamani kama ungeacha, lakini unajiuliza watu wangapi ambao wako nyuma yako wanakusapoti. Kuna familia ambayo inakutegemea wewe ili wewe uwasaidie. Kwa hiyo tena vitu kama hivyo ni jambo la kushukuru Mungu na kumuomba Mungu kwamba uzishinde, uyashinde hayo majaribu ili uweze kufikia malengo yako. Kwa hiyo wakati mwingine anakutana na hizo situation, lakini kwa mfano sisi ambao tunafanya kazi kwenye vilabu vikubwa, unajua ni vilabu ambavyo mashabiki wanaamini timu haistahili kufungwa, wao ni kushinda tu kila siku. Kwa hiyo ukiwa unafanya vibaya kila mtu anakukataa. Ukifanya vizuri wewe unakuwa kama ndo yani unatamba wewe. So ni vitu kama hivyo ambavyo unakutana navyo, haviwezi kuepeka. Kwa hiyo tunapaswa kusimamia kile ambacho tunakiamini tuweze kufikia malengo.
Ligi ya